Katikati yao wale mwanamke na mwanaume. Ye Mr. Lee kidogo yuko bavuni. Umeona, kwa sababu nyuma ya Mr. Lee kuna mtu mwingine anakuja huku, Mr. Lee enda kule. Sasa mimi nachochora hii. Au sio bwana? Sasa ile ta ta ta. Basi yule jamaa alipokuja kule alipiga na kibega na yule Mr.
Mr. Lee maksudi
Lee. Makusudi mimi nikawa nimeona. Sasa kumpiga kibega yule Mr. Lee, Mr. Lee akaangusha yale mafaili zile chini.
fine.
Yule Mr. Lee akamtolea macho yule jamaa. Akamwambia Vasca Nanje, yaani wewe una nini wewe eh? Basi yule jamaa alikuwa kasimama akaanza kumtuka J Puss Indian. Mimi nikaja tap tap nikasogea mpaka hapa. Nikawa namwangalia sasa. Yaani vile nilivyomwangalia tu hivi. Yaani alivyomtukana yule vile mimi nilivyomwangalia tu na hivi na macho. Maalim Seif sikuwa hivi.
Ukabonga jitu.
Nilikuwa nimepasuka Maalim Seif, hizi shoda humu zinaonekana. Ilikuwa kila siku mimi Maalim Seif ilikuwa nikikaa hivi napiga push up mpaka 150.
Inaonekana.
Hizi nako zote zimepungua sasa hivi Maalim
Ndio kuna yule jamaa yule Uingereza asema zamani Ras Kadjole alikuwa ni mtu ambaye tafu.
Seif. Acha Maalim Seif. Ilikuwa napiga push up mpaka 150 nikikaa chini asubuhi.
Aha.
Basi ile mimi nilimwangalia tu hivi. Nilimwangalia nikamwambia, "Hey Jay, pick up the file." Yaani nilimwambia tu okota mafaili hapo chini. Yaani vile alivyoniangalia tu, alafu ile mikonga imemwagika, mwenye alinama akaokota ile mafaili. Chap chap, akampa ile Mr. Lee pale pale, akanambia, "Do. Sorry bra, sorry my bro, do, sorry." Anamuomba msamaha Mr. Lee. Nikamwangalia basi yule kidemu chake, kile kidemu chake kinaambia anaitwa Jahid, Jahid, let's go my let's go.
Ngamba pus
Anataka kwenda, nikamzuia. Nikamwambia, Jay, muni try. I shall cock my bro man. Nikamwambia wewe usijaribu. Utakunya sasa hivi hapa. Basi kanyamaza kimya. Kalaji. Nikamwambia Han push prati Jay.
ghan pusi pusi kimbia.
Han kimbia push prati. Han push prati nikamwambia ayo nikamwambia Han kimbia.
Basi situkane.
Mwenye huyo enda zake Mr. Lee pale akapewa ile mafaili. Abdul, nikamwambia let's go in shop. Shukrani Abdul, huko enda zetu. Abdul my brother, my brother. Twenda zetu dukani, ndio tunaingia ndani ya duka. Yeye pia anavuta ujue sigara Mr.
Mr.
Lee.
Lee.
Lakini yeye katika uvutaji wake wa sigara humuoni. Mpaka akiwa kuna kitu kimemchanganya sana kichwa ndio utaweza ukamuona anavuta sigara.
Sigara.
Lakini ndani ukiingia ndani ya ofisi yake utakuta kiashtray na vipisi vya sigara. Mimi ndo najua huyu anavuta.
Sigara anavuta.
Lakini kwenye gari sijui anaongea na watu hivi umuoni hata siku moja kakaa kwenye jamii ya watu hivi avuta sigara umuoni.
Avuta
Basi ingia pale dukani kwake kwanza kutaka kuongea na mtu yote, alipita huyo mpaka kwenye ofisi yake. Yaani kila duka ujue lazima ataweka kijisehemu, yani ofisi yake.
cha ofisi.
Akija hapo mafaili yake pale, laptop yake kaweka, usio bwana, akawa katulia. Mimi nikaishia mlangoni sasa. Yeye kaingia ndani mle dukani, mimi nikawa nimeishia mlangoni. Kuna kiti pale, nikawa nimekaa juu ya kile kiti. Nimesalimiana na wale watu pale, nikawa napita kwenye zile space zinasalimiana na wale wafanyakazi. Maana kuna wafanyakazi zaidi hata 8 mle kwenye ile duka. Salimiana nao wale, nikasalimiana nao wote wale, mpaka yule meneja, mpaka yule alikuwa kwenye tiling machine pale. Mimi nikarudi nikawa nimekaa zangu kwenye pembe ya duka sasa. Pale watu wanapoacha mapochi yao, wanapoacha makoti, nikawa nimetulia pale. Namsikia mtoto mmoja kule ananiambia, Abdul, Mr. Lee calling you. Yaani Abdul, Mr. Lee anakuita. Basi nikaamka pale, nikaenda kwa Mr. Lee. Nikamkuta Mr. Lee kaeka ile miwani yake kaishusha humu, ana sigara, anavuta sigara. Nikamuuliza, what the problem Mr. Lee? Ananiambia, hey, Abdul, these colored, they are stupid people man. Ananiambia hawa makalad ya watu wapumbavu tu. Umemuona yule? Yule mimi kanipiga kikumbo kusudi tu. Yaani mimi nimeshamkimbia lakini yeye kaja akanipiga tu kusudi kikumbo. Yaani anionyeshe tu kwamba tabia zake mbovu. Lakini my brother Abdul, I know you standing for me. Now I know you standing for me, your brothers. Naambia sasa hivi najua unasimama kwa ajili yangu Abdul. Naambia Mr. Lee, me I never never to stand for anybody than you here in Cape Town. Naambia mimi stendi kusisimami kwa mtu yoyote Mr. Lee, mimi nasimama kwa ajili yako wewe.
Tu basi.
Au na Muislamu nikijua huyu naweza nikasimama kwa ajili yake, lakini sisimami kwa mwingine yoyote. Naambia Abdul, mimi sikupenda kabisa yule kaladi. Yaani mpaka sasa hivi keshaniondoa leo hii Jumatano hii keshanivuruga mpaka akili zangu yani. Hapo alipo nakwambia keshavuta sigara ya kwanza ndani ile, keshawasha nyingine. Yaani hapo tunaongea keshavuta sigara mpaka tano yani. Mpaka akamwambia Mr. Lee, don't smoke cigarette like that. Naambia Abdul, me when my head coming, I smoke too much. Naambia okay, I'm going down Mr. Lee. Naambia okay Abdul. Naondoka pale nateremka chini dukani namwacha pale kwenye kiti chake, nikarudi zangu pale kwenye nini, kwenye ile kona ile ya meza pale. Nimekaa pale, mara namuona yule yule jamaa na mpenzi wake wanakuja mle mle dukani, wanaingia, anaingia na naona mimi nimekaa pale dukani. Kumbe wao wanakaa sehemu nyingine huko, lakini vile town center sina maduka, yani wamekuja pale kutembea madukani, wanunue vitu nini, au sio eh?
Wana shop, pa shop
Mara naona anaingia na mifuko mingine hapo, nikamwambia yule mpenzi wake, nikamwambia mifuko iache hapa, kaeka ile mifuko yao pale juu nini, wakaingia ndani wakazunguka wakanunua vitu vingine, au sio bwana? Wakalipia wakarudi pale nilipokaa mimi, wakawa wamefungiwa fungiwa fresh pale. Rudi pale sasa, yule jamaa anambia, brothers, Rastaman, sorry my brother, very sorry man, I didn't mean me to do that. Yani sikuimaanisha mimi kufanya vi.
vile.
Nikaambia don't worry my brother, me I know that when the people walking, sometimes the minding of people, they are not there, they are outside of there. Naambia najua watu wanapotembea kwenye manjia, watu wengine mawazo hayako yako nje na pale, lakini mtu anatembea. But brother, what else I telling you? Wherever you walk, on the passage, on the road, your mind keep where you walking. Namwambia jengine nalokuambia mimi, unapotembea barabarani, iwe kwenye mistari midogo au barabara, mawazo yako yarudishe pale unapotembea. Sometime if you walk on the road and mind is not there in the road, you see someone car is knocking you. Yaani unapotembea kama mawazo yako hayako pale barabarani, utakuja kukuta gari linakugonga. Sasa rudisha mawazo yako pale unapotembea. Naambia thank you my brother, thank you. This is your shop. Nikamwambia this is the shop of my boss. Ah, okay my brother. Sorry my brother, sorry. Where that boss? I want to tell me sorry. Man. Really want to tell him sorry? Yeah, my brother, really. Really want to tell him sorry, man. Naambia okay, just waiting.
Wait.
Akasimama pale na ule mpenzi wake, nikamfuata Mr. Lee. Mr. Lee, yes Abdul. Nikamwambia that guy, he was knocked shoulder by shoulder with him. He want to say sorry for you. Where is he? Naambia he's in the shop. How he didn't know this is your shop? Naambia he didn't know, just he come to buy the stuff. We meet with him. He meet with me. Okay, he's here in the shop. Naambia yeah. Mr. Lee akatoka kuja kweli, yule jamaa akafanya kanunua vitu kibao pale, akamshika mkono Mr. Lee. Nikamwambia, sorry my brother, me I didn't mean to knock you just like that, but sometime to the mind, that's why I was start to swearing you. So Mr. Lee anamwambia mimi nilishaanza kukufokea. Mr. Lee sasa anamuuliza kwa nini ulikuwa umeanza kunifokea? Na anambia just the minding to be like that. But forgive me Mr. Lee, forgive me my brother. Akamwambia I'm already forgive you. Okay, thank you my brother, thank you jamaa.
Kwa Kiswahili eh?
Na asante bwana, asante. Mimi sikuimaanisha vile nilivyokugonga. Akamwambia asante bwana, asante bwana. Tutakutana siku nyingine bwana. Haya.
Mr. Lee kasimama pale dukani anamwangalia yule jamaa, huyo anatoka mpaka anaenda katika zile ngazi za kutembea zenyewe zile wanaita stepping ladder
Mm. Lifti zile.
Dada anamuonyesha mkewe, bwana, ona wale jamaa ndo pale kwa bosi wake. Yule mwanamke anamwambia, ah, kweli mimi nawasikia hao, mpaka wanateremka chini wanaenda zao. Mr. Lee arudi tena ndani, anambia Abdul, sometimes you can do something bad for the people, but the people, their mind crazy. That's why many time I told you, people in Cape Town, the same like a weather in Cape Town. Yaani watu wa Cape Town walivyo ni kama hali ya hewa yao ya Cape Town. Muda huu mvua, muda huu upepo mkali, muda huu jua kali, basi na watu wa Cape Town wako hivyo hivyo. Yaani dakika yote wanabadilika badilika. Kwa mwangalifu Abdul. Nikamwambia thank you Mr. Lee. Ah, okay. Nimemwambia ah, niko pale nimekaa. Anambia ah, okay, you can sit there. Kaa pale naye mpaka saa 7 mchana. 7 mchana ndo amfuata Mr. Lee, I want to go to buy something to eat there. Abdul, yeah, take the money. Anaingia randi 100. Mimi nateremka chini naenda zangu kwenye take away nikanunua. Kuna kitu moja watu wale kule wanaita vorovoshi. Vorovoshi inakuwa ni mkate kama huku si tunaita mkate wa kisu. Unajua mkate wa ule mrefu.
Mm, mrefu ule
Sasa unakatwa ule katikati, alafu unafunguli, wanaweka chipsi chips, alafu wanaweka nini, poloni, wamezikatakata slice mule, nikafunika ule, nikatoa randi 25, nikanunua na 1.5 ile ya Coca-Cola, nikatia kwenye mifuko yangu, nikaa narudi zangu juu, nikaja nikakaa store huko ndani huko, nikawa nakula ile boroboshi, kula mpaka imefika nusu.
unafunguliwa. Mm. Mm. Mm.
Mr. Sefu, hilo umalizi kama uko fiti, hayo maji mafuta mafuta yalokuwemo humo, kama uko fiti umalize. Na hiyo ukimaliza hiyo jua usiku huli.
Mm. Mpaka kesho.
Mpaka kesho, yani wewe utakunywa drink tu, hii drink unaambiwa ni kala ile mpaka nusu. Ah, kule ndani naona kama kuna joto. Nikaiweka pale chini, nikatoka dukani, nikawaita videmo hivyo viwili, nikawa nimeikata ile ilobakia nusu, nikaikata mara mbili.
Mbili. Mm.
Wameweka alama zao mule ukitaka, yani nikaikata ile mara mbili vyapo, nikaita kule, nikamuita kimoja sijui anaitwa Nasra nani sijui na mwingine Monica.
Mm.
Monica Nasra akaja, nikamwambia there is a boerewors there, can you dank my brother, dank dank man dank. Au wamekwenda za ndani, unajua dank Kiafrikaans asante.
Mm.
Ndo asante asante bwana asante, wakaenda zao wakala wakamaliza, mimi nikarudi zangu kule, nikaa nimekaa sasa, nikasema ngoja nitembee humu kwenye mashelfu haya. Basi kila nimetembea mle kwenye mashelfu, naona kuna mapengo mapengo kibao mule ya vitu Alafu nikija kule kwenye store naona kuna maboksi boksi yamo mengi tu.
Ya vitu. Mm. Mm.
Nikamwambia yule Monica, why you don't why all of you just you standing here, you didn't take you not take the stuff in the store to packing on this shelf.
Mm.
Monica ambia, hey, we forget it. Nikamwambia okay, so now you forget. Me, I bring the box, you gonna take the stuff in the box to pack it. Basi mimi nikawa nawachukulia maboksi sana, nawaekea na watupia mule. Sasa ikawa wale wengine wote nao nimewapa kazi yani.
Mm.
Manake si walishazoea kusimama tu waangalie wateja na kuwapa maneno maneno wateja.
Mm. Mm.
Basi nikawatolea maboksi yale nikawa nimewawekea. Sasa wengine kutoka na muda ushaenda saa 8 8 ile, au sio? Wengine wamechukia kwa sababu tokea asubuhi wameacha kufanya vile.
Mm.
Nikatolea maboksi nikaeka mstari wa kwanza, nikaja mstari wa pili nikaeka, nikaja mstari wa tatu nikaeka maboksi mle mote mapengo pengo, mstari wa nne, wa tano, wa sita, wote nimkaeka maboksi. Kuangalia hivi store yote imeisha. Ndo anakuja yule meneja anambia, Abdul, the store there is nothing. Anambia yeah, all this place there is a gap, supposed to feed this gap. Akanambia Abdul, wache wa feed hawa, mi wache niandike invoice tomorrow, nahitaji staff kutoka warehouse. Sasa akaenda akakaa pale kwenye typing machine yake akawa anaandika vitu wanavyoviita Wanavyovihitaji. Mimi nimekaa juu ya kiti pale pale mlangoni, basi wale mademu wengine kama wanne watano wamechukia ile mbaya, wameniona mimi nilipokwenda kutoa yale maboksi kule ndani, wamechukia kinoma. Lakini sasa mimi najua kama angetoka Mr. Lee alafu akaona vile, au sio, lawama ingekuja kwangu mimi eh.
Kwako.
Kwa nini Abduli sehemu zote hazina vitu alafu wewe umekaa eh.
Mm. Kaa. Mm.
Basi unaambua wale wakaweka wakajaza, mimi kazi yangu nikachukua yale maboksi yote uchafu uchafu kule ndani wote nikaubeba, nikaenda nao nje katika dustbin kubwa, nikatumbukiza mle ndani vizuri tu.
Mm. Mm.
Vipi? Ah, chini mule ukiangalia mistari, akiangalia chini mule naona bado yani kama siku tatu nne, yani hakuja pitishwa hata mopu ile. Umeona eh?
Mm.
Mr. Sefu bwana.
Mm.
Da, cheki vile nikamwita yule Monica, Monica, since when all of you never mop in the shop? Anaambia maybe just 4 days we didn't mop. You never mop here 4 days? Anaambia yeah. Nikamwambia tomorrow all of you must mop here.
Mm.
Yaani kesho nyinyi nyote hapa nitakiwa mpige deki humu kwenye passage mote humu.
Mpige debe.
Maana kote kuna tiles kama pale kwako Manisefu. Sasa watu wakipita mule kwa siku tatu nne lazima unakuwa unaona alama zile.
Alama zile.
Na zile zote zilikuwa ni shughuli zangu mimi, yani nikienda kwenye duka wale kama wakufanya ujue mimi lazima nitachukua baketi maji ile natia na dawa mule mote, inabidi mimi ni mopu mote mle na nikaushe kuwe dry kuwe kusafi, ndo nakaa natulia.
Mopo. Ndio maana msalia wanakupenda sana.
Sasa kutokana na mimi sasa pale nimekuja nilipoona kuko hivi ndo nikatoa yale maboksi sasa wa peki. Mbona siku nini time umefika saa 11 tuondoka, nikamwambia Mr. Lee, you can sit down here. Angalia kweli. Akapita kule kote akaangalia akakuta kweli. Mwenye akaita all the lady coming here. Yaani wasichana nyote njooni hapa. Nyinyi mbona mko hivi? Mbona hapa hammopu humu? Na nyinyi kila Ijumaa mnalipwa? Au mnataka mpaka aje Abdul ndo aje amopu? Wote wamenyamaza kimya. Kama mwezi sitamwambia Abdul ya mopu. Oh, tunaweza. Lini mtamopu? Kesho asubuhi tukiingia tutamopu. Mr. Lee acheka, anambia haya, kama kesho asubuhi mkiingia mtamopu tutakuja kuona. Anambia Abdul, let's go. Basi ninawaga pale. Bye bye, salamu alaikum. Alaikum salam. Natoka na tajiri yangu.
Mm.
Turudi zetu kwenye gari. Nimemwacha kwanza katangulia yeye, kafungua gari.
Mm.
Kaingia ndani ya gari. Mimi nimekaa nje. Sasa yeye alikuwa hajui kwa nini mimi nimesimama nje.
Mm.
Yeye alikuwa hajaangalia, kumbe nyuma ile gari yake kuna gari imezidi kama sura hivi kidogo.
Mm.
Si avute arudi nyuma ili atoke. Sasa kuna gari imeegeshwa kimakosa huku nyuma.
Mm.
Sasa imezidi mbele.
Mbele.
Kila tukiangalia watu siwaoni. Mr. Lisa alipopiga start anachungulia kwenye side mirror, ndo anaona ile gari imezidi. Ndio ananiuliza Abdul, vipi? Nikamwambia huyu sio muona alozidi huyo. Nimemuona. Ikabidi saa zime gari. Tukatoka wote sasa tukawa tumesimama kwenye ile gari. Bahati nzuri wenyewe hao wanakuja. Nao pia walienda madukani.
Mm.
Naona myself wanakuja. Sorry brother, we was parking in the wrong side here. Not a problem. Vile tunaongea nao tu, hawa hapa wamekuja wenyewe polisi. Pale pale anapigwa faini.
Fine.
Hii sio sehemu ya kupaki. Yaani huko hawaongei. Pale pale faini. Napewa risiti yake. Hapo wanaondoka. Anambia da, nilijua nitawahi kuondoka bwana kabla hivi. Anaambia haya. Anambia sasa kwa nini umepaki? Anambia parking zote is full. All the park is full. Yaani hiyo sehemu inaitwa town center, ile michezo plane yote. Yaani hapo ndo kwenye maduka ya Shoprite, Hyper Supermarket, Packing and Pay, eh?
Yao. Mm.
Yaani ma supermarket yote yako hapo, yako pale.
Na mall yote yako hapo. Mm.
Si yule anaondoka na mimi naingia ndani ya gari ya yule muhindi wangu. Au tunaondoka tunaenda zetu Rylands. Tuko kwenye highway. Mara tunaona road block. Mr. Lee angalia Nini? Kuna nini? Twende tu. Gari zinaenda taratibu
Taratibu.
mpaka nafika sehemu naona kuna mnyororo ule uliowekwa upande wa kule wa barabara, wameweka mnyororo una miba ule, yaani kama gari utakuja utaipitisha pale, mipira yote na inapasuka.
Pasuka.
Mpishwa bonge la cheni alafu lina miba miba hiyo. Mr. Lee kuona vile tunaambia Abdul Scorpion. Nikamwambia nini? What Mr. Lee? Anambia Scorpion Service. Nikamwambia so, anambia you don't have any case in South African government. Nikamwambia no, I don't have any case. Case is that I already finished. You remember that day you coming to see me in the prison? And that only case I did have when I finish it. Anambia okay, no problem. Tusogea. Kumbe kila ukisogeza gari pale mamsefu ndani kuna polisi kasimama nje, au sio? Yaani wewe kazi yako kuweka vidole pale tap kwenye mashine.
Fingerprint.
Tip, tip, okay, unaenda na huyu tip, okay, unapita. Ukiwa na kesi ukiweka tip, wanted, hapo hapo unakula pingu. Yaani barabara nzima kule na huku kote wamezuia, uwe kwenye basi uwe kwenye nini, yani lazima upitishe finga na wakuache. Yani pale pale tunapita tunaona vigari vya polisi vingine ndani vina watu, yaani wameshawachukua. Mr.
Kwa hiyo fika zamu yako sasa pale.
Nafika zamu yangu yu mpaka pale nikaweka vidole. It's okay. Kaburu akaniangalia, sema ile rasta sasa vile alivyokuwa na rasta, anambia woi rasta man, anambia woi. You right my bro? Anambia deadlock man, Selassie I the first and last conquering lion in the 12 tribe of Judah. Awoi rasta. Oh, tunapita na sisi na gari. Maana marasta wa kule yani hayo ndo maneno yao. Ile ni awoi aire Selassie I. Yani ni Selassie I mzuri. Conquering lion in the 12 tribe of Israelite. Yani da bwana brother wamejiweka katika mlolongo kwa yani wao ni dini yao. Sasa kaburu pale tunawapita ndo ananiambia sasa Mr. Lee, unaona Abdul? Yani hawa wewe hata hapa South Africa ufanye kosa lolote lile. Yani umeshika bunduki ukampiga mtu bunduki, au sio? Wao wakitoa hata ile risasi kwenye mwili wa mtu watakujua kama nani alopiga bunduki.
Ras Kadjole, mimi naomba tuishie hapa au unasemaje?
Inshallah.
Alafu na kitu kimoja, leo tumeshama kama mara kule mara moja na hapa tena tunanyanyuka tunakaa, simu inakuwa inaonyesha kwamba haiwezi kurekodi, inafanyaje? Kwa hiyo alafu na pia sauti za ndege au sauti za watu wengine.
Ndege hao
Unajua ukiwa na maiki, nikiweka kama hapa kwa Ras Kadjole na mimi nikiwa na maiki yangu au tukiwa na maiki moja natumia, sauti inasikika ni ya hapa, wale waliokuwa pembeni hazisikiki.
nyingine zote zinakuwa mbali kule. Mshiki.
Sisi tunaumia pia mojawapo ile swala la hilo kwa hichi kipindi pia kwamba tunakuwa tupo kwenye uweledi zaidi. Na pia tupo katika mwezi wa Ramadhani pia na tunachoka sana kufanya, kwa sababu kama hivi Ras Kadjole anaweza akarudia mara mbili mara tatu, na ni mtu wa story. Unajua mtu kurudia mara mbili mara tatu unakuta sauti haijaingia au sauti kuna kelele au simu inakuwa
Jofu yenyewe.
inajiofu wenyewe, kwa hiyo inakuwa inatuchosha sisi ambao tunatoa story na Ras Kadjole. Sijui kama unachoka, mimi nachoka. Umeona hata leo nikanyanyuka hivi na somo kama hii
Na mimi nachoka. Swaumu ilizokuwa nazo. Sema tunawaomba tu wadau zetu bwana. Yaani mtakapokuwa na uwezo tunaomba pia mchangie vitu kama hivyo bwana, kutupa msaada na sisi wenyewe pia tutajikimu.
au maana tumechoka
Yani tunaomba yani tusaidie yani.
au tufanye kitu kimoja Ras Kadjole, tuvumilie hii Ramadhani, labda tu stop kidogo hii Ramadhani ipite, maana unajua naye anachosha Ramadhani hii, unajua kama hivyo unatoa story mara mbili afu kama hapa wewe kupiga story mara nyingi huwa anapenda kunywa sana maji, kwa sababu unaongea mpaka mate na kukauka, unakunywa maji, una stop, unakunywa maji. Sasa hivi tunapoongea unaweza kuongea kama mara sita, tunarekodi havijaingia ama vimefanya hivi
Sasa basi waulize wadau.
Tustopishe mpaka Ramadhani kidogo ishe, kwa sababu unaona tunakuwa hatuna vifaa vile maalumu.
Watu wanakasirika wengine, bwana sauti hatusikii hapo, msemo sio salama, kelele mtindo mmoja, kelele. Kuna mmoja mdau mmoja bwana ananiambia nyinyi mnapiga kelele sana, toeni basi vifaa, mnataka story nzuri, lakini mna nini, lakini mtu ambao mtoe vifaa mkae tena kuchangia. Kwa hiyo msi bwana, endelea bwana. Kwa
Yaani huyo mdau anaambia wadau wenzie.
anaambia wenzio yani. Sijajua jina lake kidogo limenitoka pia. Yaani tutafanya hivyo yani kwamba tutasikiza, lakini mimi na kwamba wewe unaonaje Ras Kadjole? Tu stop hichi kipindi chetu kwa muda wa Ramadhani kwanza, kwa sababu ya kama hivi tunatoa story alafu mwisho siku mtu unachoka, story haziingia au makelele.
Ramadhani.
Umeona?
Utaangalia Manisefu na wadau wako vipi. Wao ndio kuwasikiliza kwanza. Wao wasikilize wao Manisefu. Watasema nini? Sababu wao ndio wadau wetu, hatutaki tuwapoteza wadau wetu.
Sababu wengine wanasema bwana sauti ndogo, Ras Kadjole ongeza sauti. Tatizo sauti hatuna vitendea kazi. Yaani mkae mkielewa hilo, vitendea kazi hatuna, tunatumia phone tu ya kurekodia. Kitu ndio kuna mdau mmoja alituchangia headphone, alituchangia mic, lakini zile mic zikawa sio nzuri, yani sio zile OG ya standard.
Microphone haziko na uledi wa hali ya juu, standard.
Kwa hiyo tumepata tabu, tusharekodi sana tukakuta tuna sauti haziingii. Kwa hiyo tuna uhaba wa mic jamani,
Yaani kama upo uwezekano wakutupatia mic ambazo ziko katika standard, hata Manisefu ile ya kuchomeka tu, ambayo hata kama ina waya sio lazima iwe lesi waya, yani ya kuchomeka tu, hata iwe na basi si tatizo pia.
ya waya ya Bluetooth ya kuchomeka kwenye simu ya kuja hapa. Yeah. Watu tunachoka, nyinyi mnakasirika mnapoangalia vipindi vyetu, mna sauti, hatupendi hivyo, lakini na sisi tunachoka.
Na si hatupendi mkasirike.
Yaani sometimes unajua hapa tumeshakaa zaidi ya masaa mawili hapa kwenda matatu, tunarekodi kitu kimoja tu kwa sababu tuna vitendea kazi. Unanyanyuka, unajua kitendo cha kunyanyuka unajidisturb, hata nyinyi wenyewe mnajidisturb. Tunajidisturb kunyanyuka kwenda kuangalia kurudi hivi na hivi na hivi, sauti na saumu hii. Tutaangalia, nadhani itakuwa labda kipindi hiki ndio cha mwisho kurusha katika Ramadhani labda.
Na tuombe Mungu.
Tuombe Mungu tuangalie kama atajitokeza mdau basi tutaweza kupata vifaa, kama itakuwa itashindikana basi itabidi tu stop kwanza, kwa sababu hata mimi mwenyewe nachoka sana, kwa sababu najitolea sana kuhusu kipindi. Kwa hiyo nachoka sometime. Sawa sawa kaka.
Sawa, naomba wana mlike muweze ku subscribe Manisefu na ku choose.
Yeah, kusubscribe pia.
Yaani hivyo vitu msiviache bwana, na kushare sio. Yaani mshare kwa sana tu.
Sababu inachosha unajua. Kama hapo tena isha ime nini hapa, mbona mpaka nabonyeza tena huko, na sijui kama itakuwa imeingia au vipi yani. Yaani inachosha kusema kweli yani. Unafikiri sasa Joy? Yaani hii nyanyuka kaa nyanyuka kaa na saumu hii.
Furahi. Yaani msiache kusubscribe, kushare na kulike. Yaani tuko pamoja na nyinyi. Msichoke bwana wadau wetu bwana. Na tunaomba kama ile Manisefu unavyosema bwana, tunaomba katika nyie wadau wetu, yani kuchangia hata shilingi 2000 nibadilishe mazingira ya maisha ninayoishi. Nawaomba sana wadau.
Kuna mtu mmoja anaitwa Omar Omar. Yupo YouTube nadhani, na tushamuingiza kwenye grupu pia. Aliguswa, baada ya kuguswa akatuma shilingi 2000. Baada ya kutuma 2000 Omari, nikamwelezea hali halisi na kila kitu, tukapiga story. Nikamwambia basi hii 2000 yako nakuongeza kwenye grupu. Kweli nikamuingiza kwenye grupu, tukaingia kwenye grupu, akawepo kwenye grupu. Baada ya kuona majina yake vile ya nini kwamba ametoa buku mbili na nini, pale pale akaongeza tena shilingi 23,000.
Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo ikawa ametuma jumla shilingi 25,000.
25. Inshallah, inshallah, Omari.
Aitwa Omar Omar. Kwa hiyo wapo watu ambao kuna wengine anakupigia simu anakwambia bwana tunakutumia hela, alafu anashindwa kutuma hela.
Basi akiwa kamekosa hivyo Manisefu atakuja siku atatoa.
Atatoa inshallah.
Sisi ndo wale wenye subira. Yaani yeyote mwenye subira.
Nakwambia subra ni ibada tosha.
Inshallah. Subira ni ibada tosha na ndo tunayo sisi. Inna Allahu maswabirina.
Lakini masabirini. Lakini kwa hili tutasubiriana kidogo ili Ramadhani iishe, kwa sababu tunachoka jamani. Ramadhani hapa hatuna vitendea kazi vizuri, hasa sauti na kwa saumu. Kama Ras Kadjole anashindwa kuchangamka kwa sababu asubuhi anashindwa kunywa dawa za methadone kwa sababu anafunga. Kwa hiyo yeye anasubiria jioni akirudi ndio anapata kufuturu na kunywa methadone.
Ndo nikanywa kunywa mesadona.
Umeona? Kama hivi sasa hivi Tupo chini ya mnazi hapa. Kama tupia kidaka hapa. Kama hivi sasa hivi tuko hapa nyumbani tunasubiria tufutari ndio apate kuondoka. Kwa hiyo tumepoteza muda mwingi kwa ajili ya kurekodi mara hii mara nyingi mara vile. Kwa hiyo tunachoka vibaya mno.
Tuko pamoja sana.
Kwa hiyo tujitahidi, kwa hivyo 2000 elfu ngapi ngapi kumchangia Ras Kadjole kuhama ile sehemu pale, aondoke ile sehemu, na pia tupate hela kwa ajili ya kwenda kumpeleka driving school VETA.
Ondoke
Au la, kama kuna mtu ambaye anajitolea kumsema mimi niko tayari kumpeleka VETA kwenda kumsomesha kwa ajili ya kupata lesson ya klasi D kwa ajili ya maroli makubwa, yuko tayari kwa ajili ya kwenda kusoma.
listen. Inshallah.
Kwa hiyo mtu yote ambaye mwenye mdau yote ambaye mwenye kuguswa na stori za Ras Kadjole, basi anaweza kumsaidia.
Inshallah, heri inshallah.
Bwana, tuna control number hii hapa ya school fees ambayo anatakiwa alipe, unatulipia, anaendelea kusoma.
Mimi ninakwenda tu kusoma brother. Yaani sijui nitasema nini kwa mtu wa aina hiyo Manisefu. Sijui nitasema nini Manisefu. Yaani kwa mtu wa aina hiyo, na wewe pia mmoja wapo Manisefu, kila siku kichwa changu kinajiuliza sijui nitarudisha vipi. Unanielewa Manisefu? Yaani kwa fadhila zako yani. Na kwa hii misaada, maana umenifanya nimekutana na watu wengi sana. Sasa huwa najifikiria nitarudisha vipi vitu kama hivi. Lakini
Kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuniombea dua ndio kikubwa zaidi.
inshallah, inshallah Manisefu, inshallah.
Ushaona? Yaani ukiniombea dua Mwenyezi Mungu na kipindi chetu kikiombea dua, basi mimi niko radhi kabisa, hata usinilipe chochote.
Inshallah Manisefu, inshallah, inshallah, inshallah.
Dua tu yani. Mwenyezi Mungu atunyoshee katika,
Heri yani. Tupe afya njema na za kidunia.
tuendelee na hasira, tuendelee na kila kitu, na afya njema pia. Kwa hiyo ni kikubwa chako ni dua tu.
Inshallah.
Mimi niko hapa kwa ajili ya wewe kukusaidia, na wewe nipo kwa wewe kwa sababu ya kunifanyia dua, basi Mwenyezi Mungu mambo yetu yaende vizuri kwa sote pia.
Sawa Manisefu. Inshallah, inshallah Manisefu. Inshallah, inshallah.
Ushanifahamu Ras Kadjole?
Alafu leo Manisefu pia nimekutana na mtu mwingine baharia naye.
Haya. Haya.
Amekaa naye Kepu, akapanda meli Kepu, akazunguka huko Asia huko sijui vipi, nimekuja kukutana naye hapa. Anakaa Magomeni. Nimeongea naye leo, amesema kesho atanipa jibu. Yaani naye pia anataka kuja kutoa alichokuwa nacho.
Sasa kuna okay, sasa kuna dada yetu kutoka Canada. Dada yetu kutoka Canada, from Canada, ana message hapa, unaweza kuisoma kwa nguvu watu wakakusikia.
Ras Kadjole, si hapa. Ras Kadjole kakaangu, na kuomba usimsikilize mtu yeyote akakutoa nje ya reli.
Yeah.
BAB Seif amekuchukua mpaka hao wengine wakakuona na sisi tukakuona. Kama hao watu wana nia nzuri watakusaidia hapo hapo ulipo. Na kuomba ndugu yangu usije ukadanganyika. BAB Seif ndiyo alikusaidia mpaka sasa, huyo ndiyo kaka yako, ndugu yako, mdau, dada yako Canada. Sawa sawa, namshukuru sana dada yetu.
Ni huyu from Canada, na ujumbe akaambia nikufikishie usome usikilize mwenyewe. Kwa hiyo dada yetu kutoka Canada.
Ndio. Nashukuru sana dada yangu. Nakushukuru sana kwa kunipa ujumbe huo, kuniweka nizidi kuwepo katika reli hiyo. Nakushukuru sana. Na nakuomba bwana pia usituache mbali. Uwe unatusikiliza na uwe unatoa ulichokuwa nacho na wewe kutuambia, kuzidi kutupa ujumbe, kutufanya tuwe stronger wakakamavu.
So tunaye kwenye group pia, amekuja kwenye group ni naye pia. Kwa hiyo ni mdau wetu mzuri ambaye anafuatilia na anagusa stori zako, maana anasema kwamba anaweza akaja mtu mwingine akakushauri bwana, kama yule jamaa yule siku zile kuja kutaka kufanya kipindi na bwana si hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani asije akakutoa mtu kwenye reli akwambia bwana
Mimi nataka niwe na wewe, achana na upande huu.
acha upande na huo, ushaelewa?
Sawa sawa, nimekuelewa Manisefu.
Wao wangekuwa wanakutaka kutoka mwanzo wangekufuata na wewe, umeona?
Wangeshanikutana na mimi. Sawa sawa Manisefu.
Hakuna mtu ambaye alikufuata zaidi yangu mimi.
Ya, hakuna Manisefu, hamna.
Kwa wao hawakukujua toka mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi ushaanza kujulikana na watu, watakuja watu kuja kukufuata, bwana njoo hivi, bwana hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Never.
Sawa sawa.
Waambie bwana mimi nasimama mtu fulani, ndipo aliponisema.
Na ndipo nilipo na ndio kunionyesha kwa watu.
Kuninyanyua juu kwa watu. Kwa sababu tunapata sasa hivi marafiki wengi kutoka nchi mbalimbali.
Sawa sawa Manisefu. Inshallah.
Kwa hiyo ndio hivyo wadau, tunamaliza kwa hapo story zetu za maisha ya ughaibuni. Usisahau kusubscribe pia na kushare, na pia tu comment chini hapo kwamba kipindi chetu tukisimamisha kwa muda kidogo mpaka Ramadhani ishe, ili baada ya Ramadhani hii tuje na tukiwa kamili na vifaa, kwa sababu kama story kama hizi zinajua story za kuishi milele. Kwa story kama hizi za kuishi milele ina maana kwamba
Sorry. Yani haziwezi kuisha hapa mpaka miaka 20 na kitu Manisefu mmekaa
na pia kwamba tunaziweka hizi story kwamba zikae kwenye YouTube kwamba ziwe zipate mafunzo kwa vizazi na vizazi.
vizazi
Sasa tunapotoa mafunzo haya alafu tuko low nini?
low quality
Low quality, yani kwamba tuna vile vya kurekodia, tunapoteza nguvu kazi zetu za kuongea pia.
tendea kazi
Kwa hiyo tunaishia hapa inshallah. Tutapopata maoni kutoka kwenu basi ndipo tutapoendesha na hichi kipindi.
tutakapojua tuendeshe vipi au tusiende.
Tuendeshe au to stop. Ushaona?
Sawa sawa.
Kwa sababu hata tulivyoenda juzi kwa tunajaribu kutafuta sehemu nzuri penye location. Kama jamaa kama njoni mfanye location nzuri hapa ipo, lakini location ikawa ina makelele pia. Kwa
Na mambo mengine ya biashara wanaongelea vitu vyao. Sawa sawa Manisefu.
Kwa hiyo ni hivyo inshallah.
Inshallah.
Kama hapa imestop yani.